Mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma imeshinda kesi dhidi ya mfanyabiashara Abraham Peter Mosile iliyofunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Songea. Kama anavyoeleza mwanasheria wa serikali mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma, Athmani Mruma.
Leo tunayo furaha kuwataarifu kwamba tumepokea hukumu jana tarehe 24 mwezi Oktoba 2023, hukumu ya kesi tuliyofungua Februari mwaka huu 2023 ikimhusisha mfanyabiashara anayejulikana kwa jina la Abraham Peter Mosile ambaye ni mmiliki wa baa maarufu inayojulikana kama La Chazi hapa mjini Songea. Tulifungua kesi hiyo iliyosajiliwa kwa namba 6, kesi ya jinai namba 6 ya mwaka 2023 mbele ya mahakama ya wilaya ya Songea iliyokuwa inasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Rugarabamu, ni hakimu mkuu mkazi. Tuliendesha kesi hiyo tangu Februari mpaka jana tarehe 24 Oktoba ambapo hukumu ilitoka rasmi na tulimshtaki kwa makosa 6. Makosa matano ya mwanzo, yani kosa la kwanza, la pili, la tatu na la nne na la tano, ilikuwa linahusiana na kushindwa kulipa kodi viwango tofauti tofauti, kodi ya mapato kuanzia mwaka 2018, 19, 2020, 2021 na 2022. Lakini kosa la sita lilikuwa linahusiana na kushindwa kununua na kutumia vyema mashine ya kutolea risiti za kielektroniki, yani EFD mashine kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tuliweza kupeleka mashahidi kwa upande wa mashtaka na upande wa utetezi walisikilizwa, lakini mwisho wa siku walikutwa kuwa wana kesi ya kujibu na hatimaye tumeshinda upande wa mashtaka kwa makosa yote 6 kama tulivyokuwa tumemshtaki. Makosa haya yako chini ya sheria ya usimamizi wa kodi sura nambari 438, ambapo makosa yanayohusiana na kushindwa kulipa kodi ni kinyume na kifungu nambari 83 cha sheria hiyo ya usimamizi wa kodi. Lakini kosa la kushindwa kununua na kutumia mashine ya kutolea risiti za kielektroniki ni kinyume na kifungu nambari 86 kifungu cha kwanza A cha sheria hiyo ya usimamizi wa kodi ambayo ni sura nambari 438. Aidha, kwenye faini zilizotozwa ama adhabu zilizotozwa zilizoamuliwa baada ya mtuhumiwa kukutwa na hatia kwa makosa hayo, kosa la kwanza mpaka la mwisho mpaka la tano aliamuriwa kulipa faini ambayo jumla ya faini kwa makosa yote ni kiasi cha shilingi 4,425,000, ama akishindwa kulipa faini hiyo ni kutumikia kifungo cha miaka 5 kwa makosa yote. Lakini kwa vile amri ilizungumzia kutumikia kifungo hicho concurrently, kwa maana kwa pamoja, basi ingekuwa anatumikia miaka 3 jela. Lakini ukiachana na faini iliyotozwa, pia mshtakiwa alihukumiwa ama aliamriwa kulipa kodi yote ambayo alikuwa anadaiwa kwa kipindi chote hicho, ambayo inakaribia milioni 15, ambayo alikuwa ni kodi ya mapato ambayo alikuwa ameshindwa kuilipa kwa kipindi hicho chote cha miaka 2018 mpaka 2022.
Katika hatua nyingine, meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma, Nicodemus Mwakilembe, amewataka wafanyabiashara na wakazi wa mkoa wa Ruvuma kudai na kutoa risiti wakati wanaponunua bidhaa, huku akiongeza kuwa mamlaka hiyo inaendelea na operesheni mbalimbali za kuhakikisha zoezi la utoaji na kudai risiti linafuatiliwa.
Kwanza tuko kwenye kampeni yetu ya kawaida ambayo tunaendelea nayo tulioizindua tarehe 18 mwezi wa 9. Kampeni inaitwa Tuwajibike, kampeni ambayo inaendana na kuhakikisha watu wanatoa risiti na wanaonunua wanadai risiti. Ni kampeni ambayo inaendana na utoaji wa elimu. Kwa hiyo tunaendelea na hii zoezi. Sasa hivi tupo katika nyumba kwa nyumba kwa nyumba, kwa maana ya kwamba tunachagua eneo la biashara, tunaweka maofisa wetu, wanahakikisha kwamba kila kinachouzwa kinatolewa risiti, alafu baadaye tunafanyia kazi zile taarifa ambazo tupo hapa. Hivi ninavyoongea sasa hivi wako Bomba Mbili Farmers. Tumeweka maofisa wetu pale, wanaendelea na zoezi la kuhakikisha kwamba kila kinachouzwa risiti inatoka. Lakini vile vile tunaendelea na mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, tukitoa elimu kuwahamasisha watu waweze kudai risiti na kutoa risiti pale wanapouza.
Ukielimisha wanafunzi ni kama unajenga kizazi chenye faida zaidi baadaye.
Naam.
Kwenye kampeni hii
Hii ya wanafunzi tumefungua tax club kwenye baadhi ya shule kule Mbinga, nadhani na Nyasa. Tax club tunahamasisha wanafunzi ambao ndio taifa la kesho kuhakikisha kwamba wanamaliza shule wakiwa wanaelewa umuhimu wa kulipa kodi. Tunawapelekea vipeperushi vinavyoongelea masuala ya kodi, lakini vile vile tunapeleka elimu kule, walimu wakiomba nafasi ya tuwapelekee elimu ya kodi, basi tunawapelekea kule. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa tax club, kwa maana ya kwamba wale ambao wako tayari kujua kabisa masuala ya kodi, wanajisajili, wanaandikisha, wanakuwa ni watoto wetu. Tunaendelea kuwahudumia kule, lakini kwa kuwapa elimu ili kesho wakianza maisha wajue kuna kodi na wajue ni wajibu wa kizalendo ambapo huwezi kuishi popote pale bila kulipa kodi. Kwa tangu tumeanza mwaka huu wa fedha ambao umeanza mwezi wa 7, malengo tuliyokuwa tumepangiwa tumevuka kwa 20%, kwa maana ya kwamba tumefika 120 ya lengo tulilokuwa tumepangiwa. Kwa nyingi, lakini kwa mujibu wa mwanasheria wetu kulikuwa na mapungufu kidogo ya ukusanyaji wa vielelezo. Tunaendelea kuvikusanya kwa mujibu wa maelezo yetu, vikiwa tayari tunapeleka wengine. Na sasa hivi tunapeleka, hatutaki tupeleke mmoja, tunataka tupeleke hata watatu hata wanne. Na tunashukuru hakimu amesema yupo kusimamia haki, tulete kesi zetu na atazishughulikia kwa haraka kwa sababu zina maslahi ya kitaifa.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.
Nasemaje? Ili drafti hakuna anayecheza zaidi yangu. Yaani hata mcheze wawili wawili. Kwangu mimi, kwangu amtoboi.
Hebu njoo tucheze. Majula hizi dharau sasa ndugu yangu. Alafu nasikia tu masuala ya katiba mpya.
Hilo mbona mchakato ushaanza? Mama katenga bilioni 4.9 kwa ajili ya kutoa elimu.
Ah, blaza, ushaanza kutupanga wewe.
Sasa kabla hujauliza tena, kocha wetu leo asubuhi kasema tunaenda kumaliza mechi kwao.
Ila mwanangu unajua kila kitu.
Kuwa tajiri wa taarifa kupitia smartphone au kompyuta yako kwa kusubscribe katika channel ya Toka Zamani TV YouTube ili upate habari chap chap kiganjani mwako. Kama hiyo haitoshi, habari zote za magazeti utazipata mapema kabisa kabla kuja kucha.
Toka Zamani TV ndio chimbo langu mimi.
Toka Zamani TV, chaguo lako.